Fatuma mpenzi wangu, unajua Mungu aliumba mapenzi, lakini pia akaumba maumivu makali ya mapenzi. Wacha nikuhadithie hadithi hii. Unajua Mungu alipomuumba Adamu alitaka faraja yake iwe Hawa, lakini pia Mungu alipomuumba Musa alitaka faraja yake ipatikane katika fimbo. Lakini vivyo hivyo Mungu alipomuumba Ibrahim alitaka faraja yake iwe kwa Sara. Hakika nakwambia, Mungu aliponiumba mimi alitaka faraja yangu iwe wewe. Wewe ndio faraja yangu. Na haya maneno ninayoyaongea yanatoka kwenye kitako cha moyo wangu. Unaweza kukasadiki maneno yangu?
Nakupenda pia mpenzi wangu sana. Yaani katika wanaume wote katika kijiji ninayekupenda ni wewe peke yako. Nakuahidi sitokuja kukuumiza. Naomba na wewe pia usiniumize.
Kuna kitu natamani. Natamani leo usiku kama itawezekana, mpenzi wangu, tukutane sehemu nzuri, sehemu tulivu, sehemu ambayo hakuna kiumbe chochote kitatuona. Natamani nikiangalia mbele, mboni zangu zikuone wewe tu. Natamani hata nikishika, basi mikono yangu ikushike wewe tu. Natamani hata ngoma za masikio yangu zisumbuliwe na sauti yako. Sijui kama utanikubalia tuweze kuonana sehemu kama hiyo usiku huu.
Nakuahidi mimi ndo nitakuwa wa kwanza kufika sehemu hiyo.
Unanihakikishia? Mimi siamini. Tupinge. Tupinge. Mimi ndo nitawahi kufika.
Tutaona sasa. Ole wako.
Fatuma mpenzi wangu, naomba unisamehe sana kwa kutotimiza ahadi. Najua nimekuudhi sana. Nimeshindwa kutimiza ahadi. Tuliahidiana tuwahi hapa tuweze kuongea maneno mazuri sana ya mapenzi yetu, lakini nimechelewa. Naomba nikupe hadithi hii. Dan ni mtoto mtundu sana ambaye alikuwa anakosea mara kwa mara, akiamini kwenye neno msamaha. Lakini siku moja Dani aliwasha moto nyumba yao. Alipojaribu kuuzima akashindwa. Akaona bora aondoke ili kesho asubuhi aje aombe msamaha. Lakini kesho asubuhi aliporudi alikuta nyumba yote imeteketea kwa moto. Lakini pia hata wale ambao alikuwa anatamani aombe msamaha alikuta wote wameteketea kwa moto. Dani alijuta sana, aliumia sana. Sasa mpenzi wangu, naomba usinifanishe na Dani. Mimi sio kama Dani. Mimi ninatambua kabisa kwamba leo nimekukosea, lakini sintokukosea mara kwa mara, na sintopenda kukukosea tena mpenzi wangu. Najua nimekuumiza sana, lakini tafadhali nakuomba basi hata ugeuke unione mpenzi wako. Natamani ugeuke uone.
Samahani. Ilikuwa nikutane na mpenzi wangu, nilifikiri naongea na mpenzi wangu kwa sababu tuna miadi ya kukutana hapa, lakini imekuwa tofauti. Samahani, nimejiongelesha maneno mengi sana. Nilifikiri ni mpenzi wangu. Nisamehe tafadhali, nimekosea. Tafadhali naomba unisamehe, nisamehe. Shikamoo mjomba.
Marahaba, kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Yaani naona wewe asubuhi tu shambani tayari ushaenda, ushalima.
Ni kweli nienda shamba na hali ya shamba kule iko vizuri tu, isipokuwa kuna tumbili wale wamevamia sana shamba. Sasa nikaona nisiondoke tu, bora niweke mitego. Kwa hiyo nimeweka mitego, ila hii hali kama itaendelea itabidi niende mjini nikachukue sumu ili kuwadhibiti wale.
Unajua mjomba, unanikumbusha sana. Yaani unanikumbusha mbali sana. Manake marehemu mama yako ambaye dadangu mimi, yaani alikuwa kwanza ni mtu ambaye mchapakazi kwenye hichi kijiji. Alikuwa mstaarabu, alikuwa anacheka na watu vizuri. Yaani alikuwa anafanya vitu ambavyo bora kabisa kama unavyofanya wewe. Kwa hiyo mjomba, kwanza ni kusifu, unachapa kazi kama marehemu mama yako mjomba. Alafu wanasemaje? Ukitaka mali nenda wapi? Shambani mjomba.
Mjomba, una maneno sana. Shikamoo shangazi.
Marahaba baba. Naona unatoka kazini tena.
Nimetoka kupambana.
Haya, karibu.
Vipi, chai ipo?
Chai uko ndani baba hamna.
Sasa shangazi, chai mimi natoka kushamba huko afu chai hamna kweli.
Yaani wewe mwanangu kitu kidogo unadeka kama babako hivyo hivyo. Chai ipo mwanangu. Nimekupikia humo ndani kuna viazi na kuna miogo. Sasa utachagua wewe unakula nini. Vipo vingi tu. Kula, ukiona hapa umelizika utanifunikia.
Chochote nitachokuta nitakula.
Fatuma alikuja hapa. Lakini kwa jinsi nilivyomuona, yani amenyongea sana na kuna maagizo amenipa. Ameniambia yeye anajisikia vibaya.
Ni kweli hata jana ilikuwa tuonane lakini ghafla tu tukashindwa kuonana, kuna mambo yaliingiliana.
Basi itakuwa anaumwa na ndio maana akaniambia basi akija utampa maagizo. Mimi ningependa uende ukamuone.
Sawa basi, ngoja kwanza ninywe chai alafu niangalie cha kusaidia nikusaidie, niende nikamuone.
Basi mimi ngoja nganue mkaa narudi.
Feti mdogo wangu, mimi natoka mara moja, nenda huko nikakutafutie matunda, ila tafadhali usiguse chochote, yaani usiguse dumu ukachote maji wala kushika jembe mpaka nikirudi mwenyewe nitafanya vyote, sawa? Maana hali yako si unaiona ilivyo. Jichunge mdogo wangu, nakuja sasa hivi, sawa? Haya.
Shemeji, karibu.
Asante. Vipi? Kwema hapa?
Hapa bwana si kwema sana. Mwenzako jana alizidiwa. Alianza kutapika tu. Nikaona hali yake imezidi kuwa mbaya, nikamkimbiza hospitali. Na nilikupigia sana simu kupatikana. Hivyo nikaamua tu bora nimpeleke mwenyewe, asubuhi nitawasiliana na wewe. Lakini nashukuru umekuja mwenyewe. Karibu.
Da. Kusema kweli jana simu yangu shemeji ilikuwa haipatikani, imezima chaji. Si unajua umeme inavyokuwa inasumbua.
Ni kweli tumekutafuta sana, ila usihofu. Sasa hivi nashukuru Mungu anaendelea vizuri. Nenda tu uzungumze naye.
Kwa hiyo yaani nahofia hata kwenda kuongea naye kwa sababu anaweza akahisi labda nimemzimia simu.
Hawezi bwana, acha masiara yako. Mimi acha niwahi, naenda kumchukua matunda mara moja hapo.
Ah, shemeji ujue hasira tunazijua, mtu anaweza nikaenda pale akanitia makofi. Mambo la Azizi, unaje hali yako?
Wewe hapo tabia yako mbaya. Jana nilikuwa naumwa hoi hoi, hata kuja kuniona. Na kupigia simu zangu hata upokei.
Hapana, sio hivyo la Azizi. Hivi unajua mimi kwa ninavyokupenda kweli naweza nikaacha kupokea simu yako? Ila tu ni kutokana na hali ya umeme. Si unajua hapa kwetu kijijini umeme unasumbua. Simu yangu ilizima chaji mpenzi. Samahani sana, naomba unisamehe kipenzi changu. Sijakusudia kufanyia hivyo. Na pia kabisa sijakusudia kufanyia hivyo.
Hapa bado naumwa. Tumbo linaniuma hapa, hapa na hapa.
Ha, baby. Baby wewe muongo wewe. Yaani tumbo linakuuma hapo hapo na shingoni pia tumbo linakuuma. Usinifanyie hivyo basi baby. Sawa, tuachane na hayo. Si unajua mimi ndio tabibu wako. Basi nimekuja tabibu wako, ninaomba uchague moja. Nikakutibu huko ambako watu hawaoni, au nikutibu hapa hapa.
Nataka ukanitibu huko.
Kweli? Yes. Aya, twende nikakutibu. Twende. Naomba usimfanishe na Dani. Mimi sio kama Dani. Mimi ninatambua kabisa kwamba leo nimekukosea, lakini sintokukosea mara kwa mara. Tafadhali nakuomba basi hata ugeuke unione mpenzi wako. Nilifikiri ni mpenzi wangu, nisamehe.
Ina maana hajakwambia hata salamu alaikum?
Hapana,
Aliniambia tu samahani.
Sasa unawezaje kusema kijana muungwana ingawa hata salamu aleikum hajakwambia? Na mimi ninavyojua mtu muungwana lazima akusalimie.
Kiukweli ni kijana muungwana. Na alivyoniambia samahani, alinisimulia hadithi. Hadithi ilikuwa inasema hivi: Dani ni kijana mtukutu na mkorofi sana katika familia yao. Alikuwa akiamini msamaha pale anapofanya makosa. Siku moja Dani alichoma nyumba yao moto, lakini alijaribu kuuzima ule moto akashindwa. Kila akijaribu kuuzima ule moto alishindwa. Akaona ni bora nikimbie, akirudi atakuja kuomba msamaha. Dani alivyorudi asubuhi, alikuta nyumba imeteketea kwa moto na wale wote waliokuwa wakiamini kuwa atawaomba msamaha wameteketea kwa moto. Kiukweli nimejifunza vitu vingi sana kutokana na hadithi hii.
Ni kweli, hata mi pia nimejifunza vitu vingi kutokana na hiyo hadithi. Vipi kuhusu Muhabati?
Sitaki hata kumzungumzia kwa sababu ni kijana ambaye hatimizi ahadi, ni muongo, mdanganyifu. Mimi naona haina haja kumzungumzia hapa. Naona tuondoke tu.
Dada, kwema?
Kaka, sio kwema, na hali mbaya sana.
Shida nini?
Tumbo, tumbo kakangu.
Acha nikusaidie twende kivulini hapa.
Asante.
Pole.
Asante.
Vipi lakini tumbo sasa linaendelea?
Sasa hivi afadhali kaka, na itakuwa ni uchovu tu.
Lakini naona kabisa sura yako sio ngeni kwangu. Nahisi kuna sehemu tuliwahi kuonana. Nakumbuka ilikuwa ni usiku.
Kweli ni mimi, na hata wewe sura sio ngeni sana kwangu.
Nimejua tu ni wewe kwa sababu sura yako haijifichi. Ah, sisi binadamu bwana. Lakini ulinisamehe kwa kile ambacho kilitokea siku ile. Maana yale maneno yalikukuta wewe wakati ukiwa sio mlengwa.
Nimeshakusamehe toka siku ile, na hata hivyo we ni mkarimu sana.
Vipi? Unakaa mbali sana au karibu nikusindikize ikiwezekana?
Kwetu ni mbali sana. Hata hivyo nilipanga nikifika hapo barabara kubwa nichukue tu usafiri.
Basi kama hutojali nikusindikize mpaka hapo barabarani ili upate usafiri uende.
Sawa, nikushukuru tu, sema tu asante, tunaweza tukaongozana.
Haya tena. Fahamiana ni kuzuri sana.
Amina.
Niambie Mahabari.
Safi, mambo.
Kiukweli nimefurahi sana tena kukutana na wewe kwa mara nyingine.
Oh, basi mimi nimetoka huko shambani. Naelekea nyumbani sasa hivi.
Sio mbali sana eh?
Sio mbali sana, ni hapo tu mtaa wa pili.
Sawa, haina shida.
Kama hautojali tuweza tukaenda ili ukapaone ninapoishi.
Ni kweli, ila siku nyingine tutaongozana. Kwa leo acha iwe hivyo. Na pia Mahabari, nilikuwa na ombi moja.
Karibu.
Kwa sababu sisi sasa hivi tushakuwa ni watu wa karibu. Hivyo nilikuwa naomba siku ukipata nafasi tutafute sehemu tulivu tukae tuzungumze zaidi.
Amina bwana. Hii sehemu nzuri ya utulivu. Mimi nafikiri sehemu yote tuweza tukakaa tukaongea. Hamna shida.
Ni kweli, ila nilipenda sana tupate eneo ambalo limetulia ili tuweze kuzungumzia kuhusu maisha.
Kama habari ya maisha, hayo mimi ndo mambo yangu. Na ndio maana unaona mimi natoka shambani sasa hivi nachakalika napambana kama mwanaume ili baadaye niweze kuja kutunza familia yangu, niwe baba wa familia.
Vizuri.
Basi kwa hilo hamna shida. Sasa labda kwa lini unataka tukae tuongee?
Ikiwezekana hata kesho.
Kesho. Sawa, sawa. Kesho asubuhi nitaenda shamba, lakini nitakuwa mpaka mchana nisharudi. Kwa hiyo kwenye jioni jioni hivi, si ndio muda unakuwa umetulia. Basi muda huo utatumia kuonana.
Sawa, nashukuru kwa kunikubalia ombi langu. Asante.
Haya, basi mimi wacha nikuache. Amina. Mimi naomba tu unisamehe kwa sababu sikufika hapa kwa wakati. Alafu siku zote mimi napenda sana kutunza ahadi na kutimiza ahadi. Lakini ni kwa sababu tu ya kazi zangu. Si unajua tena hapa mimi mtoto wa kiume lazima nichakalike, nipambane. Kwa hiyo mimi ndo kwenda shamba, shangazi yangu na mjomba wangu wananitegemea mimi kijana wao. Kwa hapa kwenyewe nimetoka shamba, nimerudi pale nyumbani baada ya kula chakula, nikaona nimsaidie kwanza shangazi pale kazi za nyumbani. Kwa hiyo nikawa nimemchotea maji pale, nimemwekea kuni sawa, ndio nimepata nafasi ya kuja kukuona. Kwa hiyo nisamee kama nimekukwaza.
Usijali kwa hilo. Na nashukuru tu kwamba umefika sehemu husika ambayo tumeahidiana. Niseme kiukweli Mahabari, wewe ni kijana mmoja ambaye ni msikivu sana, ni mtaratibu, ni mkarimu kwa kila mtu. Sasa niende kwenye pointi. Lengo langu kukuita sehemu tulivu kama hii, nilikuwa naomba uwe mtu wangu wa karibu sana. Niseme tu Mahabari, mimi nakupenda sana.
Amina, unajua hapa duniani sisi binadamu tumeumbwa ili tupendane. Yaani Mungu ametuumbia upendo. Amina, hatujaumbwa tuje tuchukiane hapa binadamu ujue. Kwa hiyo mimi sishangai. Kwa hiyo hata mimi nakupenda. Lakini mimi nakupenda kiurafiki sasa. Lakini wewe hujanifafanulia unanipenda vipi? Yaani wasiwasi wangu mimi usije ukawa unanipenda kimapenzi wakati huo mimi na mahusiano na mtu mwingine na mpenzi wangu nampenda sana. Sasa kidogo itakuwa changamoto.
Mahabari, mimi nakupenda na ukinikubalia nitakupa kila kitu unachokihitaji. Yaani wewe sio mtu wa kuteseka kabisa. Lakini ukiwa na mimi chochote kile unachokihitaji utakipata.
Amina, yaani unazidi kunipa porojo zako tu. Amina wewe, maisha yetu yanajulikana. Sisi ni lazima tulime ndio tule. Wewe unaniambia utanipa kila kitu.
Chochote ninachotaka. Wewe Amina, wewe utatoa wapi wewe? Wewe Amina, wewe una nini cha kunipa wewe? Amina, nikwambie tu ukweli, mimi na mpenzi wangu na ninampenda sana, na kila kitu tumeshakamilisha, yaani imebaki tu kufunga naye ndoa. Naye ananipenda sana na mimi nampenda sana, sitaki hata kumuumiza. Yaani kwambia Amina, yaani yule mwanamke jinsi ninavyompenda, yaani siwezi kumsaliti hata ikiwa ndotoni.
Sikiliza nikwambie, ngoja nikuachie huu mtihani, jaribu kunifikiria, na nikikutana na wewe kwa mara nyingine unipe jibu kamili. Mimi nakupenda.
Fatuma, unaenda wapi tena? Mume wako ndo unarudi sasa hivi na unaondoka.
Mimi nimekuja muda, nilikuwa namsaidia saidia shangazi kazi hapa, kuchota chota maji nini. Kwa nimemaliza naenda kwanza nyumbani.
Aisee, umefanya vizuri, atakuwa amefurahi eh? Hata mimi umenipunguzia majukumu mpenzi wangu, nafurahi sana kwa hilo.
Sawa, lakini leo baadaye nitakuja tena. Na hisi leo tutakuwa wote.
Itakuwa vizuri kwa sababu unajua mimi sikuchoki. Yaani wewe ni kama ile siki ile ambayo imetiwa vipilipili kwa mbali. Inanoga. Sasa leo kama hautojali, naomba chakula cha usiku nikupikie mimi. Na natamani uchague unapenda chakula gani.
Mimi chochote nakula. Chochote utakachopika nakula.
Nitakupikia ugali na dagaa. Sasa umesema chakula chochote. Sawa, wewe niambie tu kama ni matembele, ugali na kisamvu au nishakujua unapenda sana wewe mboga ya kurumagia. Kwa nitakupikia ugali na mboga ya kurumagia na nitakuwekea na mboga ya majani kidogo, nitakuchanganyia.
Hapo kwenye ugali na mboga kuingia sawa, ila hizo mboga za majani utakula mwenyewe, mimi si.
Basi hamna shida mpenzi wangu, nafanya yote hayo kwa sababu yako.
Basi sawa, ngoja mimi niwahi nyumbani. Kuna kazi nitamalizie malizie kidogo ili niwahi kuja baadaye. Sawa? Bye.
Bye. Kidalipo.
Mahabari, kwa nini unanifanyia hivyo? Labda tu nikwambie, mimi ni mtoto wa kwanza na wa mwisho katika familia ya kifalme. Babangu ni mfalme, mamangu ni malkia, na tunaishi katika kasri kubwa la kifalme. Babangu anamiliki mali, madini, dhahabu, kila aina ya madini babangu mimi anamiliki. Ana mifugo. Mahabari, naomba nikubalie. Kwani wewe hutaki kuja kuwa mfalme? Mahabari, mimi nataka maisha yako yabadilike. Naomba unichukue mimi, naomba unioe Mahabari. Mimi nakupenda. Mimi nataka nibadilishe maisha yako.
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Yaani Amina, wewe ndio mtoto wa mfalme.
Kwamba babako anamiliki kasri kubwa la kifalme. Acha kunifunga bwana. Yaani Amina, unajua umetoka kwenye ule uhalisia wako kabisa. Amina. Yaani unapoelekea mapenzi yatakuharibu. Yaani utakuwa kama una utindio wa ubongo sasa. Kwa nini unaongea vitu ambavyo haviwezekani? Yaani mapenzi yanakufanya unaumba sasa kasri hewani, unaliumba hewani kasri. Wewe wakumiliki kasri? Yaani kwa hayo maisha hayo unayokuona nayo, wewe ndio wakuwa mtoto wa mfalme? Acha kunipanga bwana.
Sasa nisikilize nikwambie. Nimechoka kukubembeleza. Mahabari, nataka unipende kwa ridhaa yako mwenyewe. Na nataka unipende na uwe na mimi. Sitaki kusikia habari sijui una mpenzi, sijui una mchumba, sijui una kitu gani. Nimechoka kubembeleza. Na mimi sijawahi kushindwa hata siku moja. Yeyote ambaye mimi nishawahi kumwambia kwamba nampenda na akanipinga kama unavyonipinga wewe, haiwezi kuwa salama. Sasa basi, naomba urizie katika moyo wako. Naomba unipende kwa ridhaa yako.
Sasa naona unaanza kunizoea sana, si ndio eh? Yaani kukupa nafasi mimi tu tunaonana, tumezoeana. Kwa hiyo umeniletea mazoea mengi, sasa unataka unipande kichwani. Yaani wewe unanitisha mimi wewe? Kwa lipi ulilonalo? Yaani mtu mwenyewe hata hapa kwenye kiganja tu hujai. Unanitisha mimi wewe? Unaweza kunifanya nini sasa? Sikiza nikwambie, mimi ni mwanaume mwenye misimamo yangu. Tena na misimamo mikali. Hakuna mwanamke yote ambaye anakuja anabadilisha misimamo nilionayo. Mimi nishakwambia sikuhitaji. Nina mtu wangu ninampenda kwa dhati. Na siko tayari kumwacha mtu wangu kwa sababu yako wewe. Si unanielewa? Halafu umekuwa kama mweo. Yaani umekuwa kama ni mtu ambaye umechanganyikiwa, unalopoka tu, unaongea vitu ambavyo havieleweki. Amina, huko unapoelekea utaharibikiwa. Kwa sababu gani? Utapenda penda vijana wa hapa kijijini, watakuchezea chezea, utaharibika. Wewe ni mwanamke mzuri mbona? Kwa nini usitulie? Mungu atakuletea mwanamume ambaye ataendana na wewe, atakufaa. Lakini ukidandadanda hivyo utaonekana wewe ni malaya tu.
Nisikilize kwa makini. Mimi nakupenda. Hayo mengine naona kama unaongea utumbo tu. Sawa.
Na mimi siko tayari kuwa na wewe. Tena ukome.
Sasa basi ngoja nikachukue ndoo nyingine niende nikamalizie.
Maana mjomba wako anakuhitaji kila wakati. Nasema upumzike. Hizo ndoo zingine utamalizia baadaye mwali wangu.
Sawa.
Sasa basi ukachukua chano basi nikusuke.
Sawa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam, karibu.
Asante, samani. Nilikuwa namuulizia Mahabari.
Unamuulizia Mahabari?
Ndiyo.
Kwani Mahabari nani yako mpaka uje kumuulizia hapa?
Mahabari ni rafiki yangu. Na leo ni siku ya tatu sijamuona. Kwa hiyo nikaona ni bora nje nimuulizie hapa kwao.
Sawa. Mahabari hapa hayupo. Ameenda shamba bado hajarudi.
Sawa. Ngoja nimfuate huko kwa shamba.
Mkoa yangu bwana. Naona umepooza wivu tena.
Aka.
Wewe Wewe usijali, Mahabari wa kwako mimi huyo hata simfahamu.
Aka mimi hata sipo hivyo bwana shangazi.
Malkia, shida ni nini? Mbona una maumivu makali katika moyo wako? Nimekuja hapa kama mlinzi wako. Naomba uniambie shida ni nini?
Fatuma, nampenda sana Mahabari, lakini Mahabari hataki kunielewa. Naona anaumiza tu hisia zangu. Kila ninapojaribu kumwambia hanielewi. Najawa na hasira mpaka nadiriki kunyonya damu za wanadamu, lakini bado ye hilo halijui. Sijui hata nifanye nini. Kiukweli nampenda sana Mahabari.
Usiseme hivyo Amina. Hii dunia ni ya mwanadamu. Hivi unafikiri wanashindwa kutuzuru sisi? Achana na huyo Mahabari.
Unasemaje wewe? Sikiliza nikwambie. Wewe ni nani ambaye unaingilia mamlaka yangu? Na naweza nikakunyoshea kidole ukadumbukia huko kwenye gereza. Hivi unajua ni jinsi gani mimi ninavyompenda Mahabari? Hakika ungelikuwa sio rafiki yangu wa karibu, Fatuma, ningekufanya kitu kibaya sana. Halafu hata baba akikuuliza, mwambie nimeenda kumtafuta mwanaume ambaye ninayempenda. Naomba utoke. Toka mbele yangu.
Sawa.
Nawasumila wana mjeje gumbodigwa, nawasumila wana mjeje gumbodigwa. Nimie mamni wana wasumila wana mjeje gumbodigwa, nawasumila wana mjeje gumbodigwa. Akuja mjeje nian, akuja mjeje nian. Nimie mamni wa, nimie mamni wana wasumila wana mjeje gumbodigwa, nawasumila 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 wana mjeje gumbodigwa. Amina, ili gogo nimelitoa mbali sana, na isitoshe ni zito sana, kwa hiyo naomba nipite tafadhali. Kwa nini unanizibia njia?
Sikiliza nikwambie Mahabari. Babangu, mamangu wananijua vizuri sana. Ninapomnyoshea mtu kidole, basi amri yangu haipingwi. Kwa hiyo sitaki nikunyoshee kidole ukaenda kufungwa kwenye gereza kubwa, wazazi wako wakakupoteza. Na yote haya nafanya kwa sababu nakupenda. Sasa basi, nataka unipe jibu moja. Unanipenda au hunipendi?
Kwa Kwa hiyo unataka kunipiga? Hebu nionyeshe hicho kidole afu nione kitachonikuta. Kwa nini unaendelea kunitisha? Amina, mimi ni mwanaume ambaye nina misimamo yangu. Tena nina misimamo thabiti. Hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza akatetelesha msimamo ndio nao. Amina, nikueleze mara ngapi? Amina, hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Na isitoshe, Amina, wewe ni binti wa Kiislamu. Na mimi unafahamu vizuri maandiko. Haukumbuki kwamba Mtume Muhammad alimwambia Abrahabi kwamba hasira ni nusu ya uchizi? Kwa nini hutaki kunielewa ninachokwambia? Mimi nina mtu mwingine ambaye nina hisia naye na ndo ninampenda. Kwa nini unataka kukatili nafsi ya mtu? Kwa nini unataka kukatili mapenzi yangu? Mimi nimekwambia sikuhitaji Amina. Kubali basi na uelewe. Kwa nini unakuwa king'ang'anizi hivi?
Hapa nilipo nimezungukwa na walinzi zaidi ya 21. Nikitoa tu amri yangu, wewe unakamatwa. Sitaki ifikie huko kwa sababu nakupenda sana. Sasa basi, labda tu nataka nikuonyeshe mimi ni nani.
Ha. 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 Ha.
Habari yako dada?
Salama mzima.
Salama. Naomba nijitambulishe. Mimi naitwa Fatuma, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Amina. Kuna tatizo?
Ah, hakuna tatizo. Ila samahani dada. Unajua mimi ni mwanamke mwenzako. Nilikuwa naomba kujua we na Mahabari mpo vipi?
Oh, Mahabari. Mahabari mimi ni mpenzi wangu na tunapendana sana tu. Na kuna siku niliahidiana naye, lakini baada ya siku 3 nzima sijamuona, na ndio maana nilifika pale kwao kuja kumuulizia, vipi, kuna tatizo?
Unajua mimi nimeamua kukuuliza hivyo kama mwanamke mwenzangu kwa sababu mimi pia Mahabari ni mpenzi wangu na tayari ameshanitolea posa nyumbani kwetu. Sasa naumia kuona kwamba ana mwanamke mwingine wa nje. Yaani tupo wanawake wawili bila maendeleo yoyote. Naumia sana kuona hilo. Ndio maana nimekuuliza. Lakini sijakuuliza kwa ubaya wala nini.
Ah, sawa. Mimi ni mpenzi wangu. Iko hivyo.
Wewe ndio faraja yangu. Na haya maneno ninayoyaongea yanatoka kwenye kitako cha moyo wangu.
Basi sawa. Kwaheri.
Hivi kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini umenifanyia hivi lakini? Kama ulikuwa unitaki ungeniambia tu. Kwa nini unanitesa lakini? Machozi yangu ni kama samaki majini. Hakuna kunifuta.
Kwa maana yule ambaye anastahili kunifuta ndio anayeniliza. Amini usiamini, chozi huwa haliachi doa, huwa linaacha alama. Ipo siku Mahabari, utaona michirizi ya machozi yangu iko imegandiana juu ya mashavu yangu. Hapo ndo utakapogundua kwamba mimi ndiye mwanamke wa dhati kuliko mwanamke wako aliyekuja nyumbani kwenu.
Feti, mpenzi wangu, unajua moyo huficha siri ambazo kwa macho huwezi ona. Najua kwa macho yako huwezi kuona upendo ulioko ndani yangu, lakini hata kwa vitendo Feti, hata vitendo vioni. Huoni vitendo vyangu jinsi gani nakupenda? Feti, nimekueleza kabisa kwamba mwanamke yule mimi sijui ametokea wapi. Unavyojua ninavyokupenda, ninaweza nikaruhusu kweli mwanamke aje nyumbani kwetu aniulizie?
Hapana Mahabari, yule ni mwanamke wako. Sasa kama sio mwanamke wako alipojaje nyumbani kwenu? Kama sio wewe ndio umempeleka.
Feti, asilani abadani, siwezi kufanya hilo kosa. Siwezi kumruhusu mwanamke nisiyempenda aje nyumbani kwetu. Feti, mimi nakupenda sana. Feti, kumbuka mimi ni mtoto yatima. Feti, sina baba wala mama. Feti, faraja yangu ni wewe. Tambua wazazi wangu wapo ambao ni mjomba na shangazi yangu, lakini nakutegemea sana wewe mpenzi wangu, kwa sababu nina upendo dhidi yako. Labda nikukumbushe kitu Feti. Unajua Mungu alipomuumba Adamu alitaka faraja yake iwe Hawa, lakini pia Mungu alipomuumba Musa alitaka faraja yake iwe fimbo. Lakini vivyo hivyo Mungu alipomuumba Ibrahim alitaka faraja yake iwe Sara. Amini usiamini Feti, Mungu aliponiumba mimi alitaka faraja yangu iwe wewe. Faraja yangu iko wapi? Iko wapi faraja yangu wakati umenikasirikia? Iko wapi furaha yangu? Amani yangu itatoka wapi Feti? Sawa, yo umenikasirikia. Najua utamani hata kuniona, utamani hata nikusogelee. Nimekubali. Lakini tambua Feti, nakupenda sana. Feti, hakuna mwanaume atakuja kukupenda kwenye maisha yako kama ninavyokupenda. Sawa, mimi naenda.
Mjomba. Mjomba. Mahabari.
Mjomba. Shikamoo mjomba.
Marahaba.
Vipi? Kwema kweli?
Ni kweli mjomba, mimi nina matatizo na kiukweli nahitaji sana msaada na changamoto nyingi ambazo napitia mjomba, lakini sijui kama nitazitatua vipi.
Sasa mjomba, kweli umenizunguka. Funguka. Tatizo nini? Kitu gani kinakusumbua mjomba wangu? Eh?
Mjomba, tatizo ni mapenzi. Kuna mtu ameliingilia penzi langu. Kuna siku moja tulikaa mimi na mpenzi wangu Fatuma, tulipatana kukutana kwenye mti mkubwa usiku ili tuongelee habari yetu ya mapenzi, ili kulienzi penzi letu. Lakini Fatuma hakutokea kwa sababu alikuwa anaumwa tumbo. Lakini kuna mdada ndo alikuwa ametokea, mimi nikafikiri ni Fatuma. Kwa hiyo nikawa nimeongea naye, alikuwa amegeukia mti, amenipa mgongo. Baada ya kuongea naye sana, baadaye akageuka. Alipogeuka nikagundua sio Fatuma. Basi hapo ndo kisa kilipoanzia. Toka hapo akawa ananitokea, ananiambia ananipenda, muda mwingine ananijia, anahitaji msaada, namsaidia, sijui kama ni jini.
We.
Lakini kumbe huyo mwanamke ni jini, na ndio huyo aloingilia penzi langu. Sasa mjomba, mimi najiuliza, yaani mimi nawezaje kushindana na jini? Nina nguvu gani? Nina uwezo gani mimi wa kushindana na jini? Na mimi kusema kweli sitaki kuachana na Fatuma kwa sababu Fatuma mimi nampenda kutoka moyoni. Fatuma unajua ndio maisha yangu. Hapa kijijini mimi sina mwanamke mwingine. Nafikiri mjomba unanifahamu vizuri.
Ili tatizo kama kweli wewe mkutana na jini, ni tatizo ni kubwa sana. Sema kwa sababu mimi mjomba wako ni mtu wa kuzunguka hapa na pale, yani kule na kule. Kwa upande wangu mimi sina shida kwa hilo swala lako.
Ni kweli mjomba unavyosema, kwa sababu kati ya wanaume wapole, wanyenyekevu, wenye heshima, wenye kuchapa kazi, wenye kuishi na mtu vizuri, yani mwenye kuishi na kila mtu vizuri hapa kijijini, na mimi nimo. Lakini kwa nini nakutana na changamoto kama hizi mjomba?
Wewe nisikilize mimi. Mimi si ndo mjomba wako?
Ndio.
Eh?
Ndio, nakusikiliza sana mjomba.
Napaswa mimi wewe nikusaidie. Kwa sababu kwanza wewe jinsi ulivyo hapa kijijini unatambulika sana. Sio mkorofi.
Ndio.
Ni mtu ambaye unafanya kazi kwa uangalifu. Sawa? Na kweli ukipewa kazi na mtu yoyote unafanya kazi vizuri kabisa. Cha msingi cha kufanya, na mtaalamu wangu huyo bwana huyo yuko vizuri.
Mjomba.
Ana majambo. Tena ana majambo yuko vizuri. Kwanza nashukuru sana ili swala muda mrefu sana mimi umenifikishia.
Kwa hiyo mjomba, unataka uniambie kwamba hili tatizo langu mimi litaisha kabisa na nitasahau?
Yaani nakwambia vipi? Hilo swala lako yani halina shida. Kwanza huyo mtaalamu wangu mimi mwenyewe pia namkubali sana. Bwana mdogo tu ukimuona lakini balaa anachapa kazi huyo. Unajua ndio nani? Mjomba, ondoa shaka, nisikilize mimi.
Yaani mjomba, utakuwa umenisaidia sana. Kwa sababu gani mjomba? Mimi natamani hata hivi karibuni niweze kufunga ndoa na Fatuma, lakini kikwazo ndo kinakuwa cha huyu tu jini. Lakini kama ikitokea tukamdhibiti, mimi naamini itakuwa ni nafasi yangu nzuri sana ya mimi kuishi na Fatuma.
Mimi pia mimi nalifahamu mjomba. Najua kabisa kwamba wewe na Fatuma mnapendana sana. Na mimi mwenyewe nataka nipiganie ile penzi lenu mpaka muje kuoana.
Nitahitaji sana baraka zako wewe na shangazi.
Punguza pressure. Acha na masuala ya kuwazawaza. Swala lako limefika kwa mjomba.
Sasa asubuhi mdogo wangu.
Salama. Shikamoo dada.
Marahaba. Mbona kama hauko sawa?
Ni kweli dada, siko sawa. Maana ukiangalia mahusiano yangu mimi na Mahabari sasa hivi na ndoto ambayo nimeota jana, nahisi kabisa kuna mtu anaingilia mapenzi yetu.
Shaanza habari zako za wivu. Haya, ndoto na wewe wapi na wapi? Kwanza nihadisie ndoto yako.
Niliota kuna mdada alikuja kugonga nyumbani kwetu usiku akiwa amevaa baibui jeusi na mtandio mweusi. Nilipokuja kumfungulia hakuzungumza chochote, aliondoka. Nikaamua kumfuatilia. Nilipofika mbele, nilimuona akiwa amekaa kwenye mti akiangalia juu ya mti. Baada ya hapo nikamuuliza, kuna tatizo gani? Mbona umekuja nyumbani kwetu halafu hujazungumza chochote? Hakunijibu chochote pia. Aliondoka na kutokomea vichakani. Sikusita kumfuatilia. Nilipomuuliza tena, mbona umekuja nyumbani kwetu na haujazungumza chochote? Aligeuka. Alipogeuka niliona akiwa amebadilika macho. Akaniambia kwamba anamtaka Mahabari.
Pole sana mdogo wangu. Ila shukuru Mungu na dada mzuri tu. Sasa basi, ingia ndani jiandae, kuna sehemu nataka nikupeleke. Fanya chap chap.
Mahabari mpenzi wangu, naomba unisamehe sana kwa yote nilokufanyia, kwa maana siku ile tuligombana sana. Sikutegemea kama mapenzi yetu yangeharibika kiasi hiki. Lakini pia baada ya kuona kuwa hatuko sawa kwenye mahusiano yetu, pia naota ndoto ambazo sizielewi. Dada aliamua kunipeleka kwa mganga. Mganga alivyotuambia anaweza akatusaidia mapenzi yetu yakarudi kama zamani. Inabidi twende mimi na wewe, kwa maana mapenzi yetu yameingiliwa na jini, na huyo jini anakupenda sana. Na pia kwa jinsi unavyonipenda, naamini tu utanisamehe.
Fatuma, unanipenda?
Ndiyo nakupenda.
Fatuma, unanipenda?
Ndiyo nakupenda.
Fatuma, unanipenda?
Mahabari, ndiyo nakupenda.
Huyo unanichanganya sana. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Haya, lini tunaenda huko kwa mganga?
Hii? Yaani sikutegemea kama unaweza kukubali kirahisi rahisi hivi. Sawa, mganga aliniambia kuwa twende kesho asubuhi.
Nikwambie kitu. Yule mwanamke ambayo ulimuona ndio jini. Nilishindwa tu kukwambia kwa sababu ulikuwa na hasira. Lakini ameshanitokea mara kadhaa. Na hata zile njia ambazo alikuwa akinitokea, sasa hivi nimekuwa sipiti. Na wakati mwingine hata nyumbani ananitokea.
Maskini. Pole mpenzi wangu.
Asante. Ila naamini kwamba hili litaisha na tutashinda.
Baba, leo kikiumbe ndio mwisho wake.
Mahabari, unachokifanya sio sahihi. Sasa labda tu nikwambie, katika dunia hii hakuna kunidhibiti.
Leo ndio mwisho wako. Sisi wanadamu tumeumbiwa kila kitu kuweza kufanya, uwezi ukashindana na sisi. Leo ndio mwisho wako. Mahabari.
Kuanzia leo Bwana Mahabari, Kheri Mahabari, huyu ni mke wako halali kabisa, Bi Fatuma Hashim. Kuanzia leo huyu Bwana Heri Mahabari ni mume wako kabisa, kutokana na yaliyopita hapa. Bwana Heri Mahabari, karibu usogee na mke, karibu ya mkeo. Karibu sana. Karibu sana.
Aya ya kuone watalidi nyumbani kutembea.
Aya ya kuone watarudi nyumbani kutembea.
Aya ya kuone watarudi nyumbani kutembea.
Aya ya kuone watarudi nyumbani kutembea.
Kwaheri baba na mama kuonana majaliwa.
Aya baba na mama kuonana majaliwa.